Mtazamaji wa Smile TV, ndo tumeingia moja kwa moja katika hifadhi ya Tarangire na mambo ndio kama hivi, na nikwambie tu msikilizaji kwamba utarajie kufahamu mambo mengi sana ambayo tutakwenda kuyashuhudia katika hifadhi hii ya Tarangire. Utapata kujifunza mambo mengi sana. Tumekuja kwa niaba yako ili uweze kujifunza kupitia Smile TV.
Hata kama ni nini, hakuna. Halafu vyoo vipo, kuna sehemu maalum za kufika kula na washing room zipo na kila kitu. Na cha pili, kelele. Kwa mfano simba ameonekana, na mimi nione, na mimi nione. Hapana, tutanyweshana tu bwana, pole pole. Yaani huku ndani kunatakiwa ustaarabu, kwa sababu wanyama hawa sio kama sisi, ameumbwa ni mnyama na we ni binadamu. Na hizi hifadhi mmekuja huku ni hifadhi zenu za Watanzania wenyewe. Kwa hiyo tutunze mazingira yaliyoko huku, tuangalie mazingira yao yalivyo, mfurahi, muwaone, muje muwaonyeshe hata watoto wenu kwa baadaye. Kwa hiyo hizo ndio sheria zilizopo. Hakuna kutupa takataka nje, hakuna kupiga kelele. Mmemwona labda simba, kelele zile hapana, ila mnanong'ona. Na kwenye gari hamna kushuka kama hakuna emergency yoyote. Na hata kama utashuka isizidi miguu 5 kutoka mahali gari lipo. Nafikiri mmenielewa kwa hilo. Kwa hiyo sasa tunaanza safari yetu, tumeshalipia. Na unapofika hapa unalipa hata kwa hela, kama ni Mtanzania, mradi tu uweke hela yako kwenye simu au uweke kwenye hizi ITM, uwe na nini NMB kadi au CRDB whatever. Kwa hiyo Visa kadi unaweza ukatumia vile vile, hamna matatizo. Kwa hiyo tunaanza safari sasa, tunaingia pori. Karibuni.
Ya kidunia kubwa sana, haijai kutokea, haijai kuhappen, lakini leo imehappen hapa Tarangire, au sio bana? Mambo ni makubwa sana, tumeona vitu vingi. Tanzania ni kubwa jamani, Tanzania ni pana sana ise.
Kama za Dangote.
Nimeingia hapa nimeona kitu kikubwa sana of course. Kwa hivi kama kuna mtu ambaye anatafuta pesa, basi tafuta pesa uje kuenjoy, au sio bana? Tarangire ni nzuri, kuna mandhari safi tu, tulivu na nini. Wenzetu wanakuja wazungu, wanaweka kambi, au sio bana? Wanatulia. Lakini sasa sisi wabongo tunatulia huku huku, hatuwezi tukatoka kwa ajili ya kuweza kuenjoy, kutuliza akili zetu, brain zetu. Kwa hiyo hapa nimejifunza mambo mengi sana.
Yes, tumetisha babu.
Aha.
Ni tour ya kipekee kuwahi kutokea pia mwaka 2021. Zipo nyingine zitakuja, lakini hii imeweka rekodi yake, na sijui itakuwaje ile nyingine itakuwaje, lakini hapa peke yake, na binafsi nimefurahi sana. Mziki mzuri kama hivi Tarangire, hifadhi za taifa kama hivi, utalii wa ndani. Kwa hiyo na mimi nimekuwa miongoni mwa watu ambao wamekuza pato la taifa kupitia utalii wa ndani. You know what it is, man. This is how we down, this is how we go. Oi.
Baadaye nitaongeza hivi, nimeshiba sana.
Nina usingizi.
Tuambie kitu, mnyama gani ulikuwa unatamani kumuona?
Nilikuwa natamani kumuona John Walter.
Umemuona leo?
Nimemuona.
Umemwona mnyama John Walter kweli?
Eh.
Kwangu mimi kwa kweli kabisa ni mara ya kwanza.
Kwa hiyo hajui kama kuna
Na kama mara ya kwanza nimefurahi zaidi ya kufurahi. Najiona kama vile nimeongeza umri vile. Kumbe umri wangu ni ule ule, isipokuwa kuna vitu fulani ambavyo nimevionyesha ndani ya umri wangu. Leo nimekuja kuongeza kitu Tarangire kwa kuona wanyama mbalimbali, isipokuwa simba tu bado sijamuona, naendelea kumtafuta simba. Lakini yote kwa yote niseme niwakaribishe Watanzania wote kutembelea, kupenda vitu vyetu. Tanzania tuna vingi, kama wenzetu wanatoka Ulaya kuja huku kwa ajili ya kuangalia mambo mbalimbali, sisi nani tusije mara moja kwa mwaka angalau? Chukua familia yako, leta basi kutembelea mbuga hizi za wanyama na uweze kufurahia kabisa. Lakini pia nikwambie, endelea kuifuatilia channel yetu ya Smile TV, lakini vile vile kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya Facebook pamoja na Instagram, lakini vile vile kutufuata kupitia frequency zetu 95.3. Hii ni Smile FM Radio. Mimi Afara Suleiman.
Jamani guys, tumeenjoy, tumefurahi kabisa kutembelea hii hifadhi ya Tarangire National Park. So kama wewe ambaye unatutazama hivi sasa na hujawahi kutembelea kivutio chochote kile cha utalii, ni wakati wako sasa kutembelea mbuga yoyote au hifadhi yoyote ya taifa ambayo ipo karibu na wewe, ili uendelee kuweza kuonyesha upendo kwa nchi yako, kusapoti vivutio au utalii wa ndani. Thank you for watching.
Sio mimi tu, lakini hata wewe ambaye unanitazama muda huu hapa unayo nafasi ya kuweza kusapoti kukuza uchumi wa ndani, hasa kwenye swala zima la utalii. Sisi kama Smile FM Radio tumekuja, tumesapoti, tumeona kwamba vivutio vya ndani.
Naam, kama unavyotazama hii ni hifadhi ya taifa ya Tarangire ambayo ipo katika wilaya ya Babati mkoani Manyara. Ni hifadhi ambayo ina wanyama aina mbalimbali, home of elephant, tembo wako wa kutosha katika hifadhi hii, na ni hifadhi ambayo inatembelewa kwa wingi sana na watu kutoka mataifa mbalimbali. Na hapa tumekuja kujionea mandhari nzuri ya hifadhi hii hapa ya taifa ya Tarangire. Mimi naitwa John Walter, asante kwa kututazama.
Jamani, huyu ana
Tulia basi, tuliza.
hapana, kwa kweli.
Mimi nafungaga vioo kila kitu na nyamaza, nakuja na